Sijui timing chain, oh sijui nini, naogopa timing chain. Cheki jo, nimeenda area fulani hapa kuwatengenezea, nasikia kama kamezima zimia hapa.
Wako na gesha man.
Hapa hivi area yenye ukikuja kuna garage ya pikipiki, kuna garage ya bikes.
Vijana niwaambie wang'ang'ane, wajitume sana.
Wajitume.
Karibuni hapa Thika kwa hii duka inaitwa Winnie Joy Enterprises.
Sama kishaguza tu hivi manze.
Master Tero mwenyewe.
Ai, kumalo.
Ni hivyo tu. Denis Ngugi. Halo, halo, tuko na nani hapo mzee?
Tuko na SAMIDOH Auto Garage hapa bana. Tuko hapa tu tunaziundaunda hapa bro.
Mambo ikoaje bro?
Tunafanya fanya out service hapa, tuma meno meno hivyo. Tuna change to spare part hivyo jo. Tustako.
Hii ni mtaa gani by the way?
Hapa ni Thika.
237.
Hapa ni 237 jo. Hapa ndio unasikiaga next to G4S.
Next G4S.
Ndo hiyo sasa jo.
Kabisa kabisa jo. Ati sasa hiyo unaifanyia nini? Hii kwanza hii ni gari gani kwanza?
Hii ni Boxer 150. Inaitagwa BM.
BM.
Hii ndio BM ndio unasikiaga ya nyororo.
Naona umeitoanisha.
Ndio nimeitoanisha. Hii ndio unasikia akisema sijui timing chain, oh sijui nini, naogopa timing chain.
Image.
Hii ndio timing chain yake jo. Hii ndio wasee wanasikiaga wanataka siaka jo. Sasa tumekafungua funguanisha. Tunataka kuchange system fulani hapa inaitagwa kiranga. Unaweza iona.
Crankshaft.
Hii ndio inaitagwa kiranga.
Hebu ashikia waone.
Ndio hii.
Hiyo ni crankshaft ya BM.
Hii ndio crankshaft yenyewe. Hii ndio yenyewe sasa ile roho, yeah. Ile ndio inapigaga juu. Na ikemba.
Nimeicheki wazee.
Hii ndio tunaichange.
So hiyo yote unatoanisha, unapigia shughuli na inarudi vile inafaa.
Hii ndio imetuma za tuitoanisha hivyo, unaona hivyo iko.
Kwani imeharibika wapi?
Kuna venye inatoa sauti hapa.
Oh, inacheza. Kona play.
Inacheza cheza, imeharibu hii bearing hapa hivi. Angalia kuna bearing fulani iko hapa hivi inacheza cheza. Hii ndio imetuma tufunganishe hiyo pipe hivyo. Na tu vitu kadhaa kadhaa hapo hivi. Ndio hiyo. Hizo ndo meno.
Kabisa, meno ndio hizo.
Hizo zinaitwa meno zake. Sasa gearbox yenyewe ikiwa complete kwa hapa hivi. Hizi ni bearings, hizi ni bearings bado. Ndio hiyo sasa. Hii ndio gearbox.
Kabisa. Sasa ni kuwatoanishia. So
Kuwatoanishia, kuangalia meno vile ziko. Bado tunaweza rudi side bado. Tunaweza angalia hapa, hii ndio head. Ndio cylinder head ya Boxer 150.
150.
Inakaaga hivi. Inakuwa na nini? Hii imetengenezwa ikiwa na nini yake hapa juu.
Nini hiyo?
Nini yake hii ndio mutambo unaweza ita kwa lugha ya mafundi tunasemaga mutambo, ama hii ndio inabebaga nini valves.
Valves.
Valves yenyewe, na hii ndio block yenyewe.
Block.
Hii ndio block ya 150 inakaaga hivyo. Na hii ndio ya side ya clutch.
Clutch.
Na system ya clutch iko hapa yote hivi unaicheki. Hizi ndio stuff za clutch hapa ziko hapa.
Hizo ni maplates za clutch.
Ni pamoja. Hizi ndio ma clutch, ma clutch plates. Ukiangalia bike yenyewe iko na condition poa. Na lakini tu ameitunza, naona vile ni vile tu imeenda hivyo imeharibu hiyo bearing ya kiranga.
Mwenyewe ameitunza like aje. Lakini sasa ikitoka hapa itakuwa munyama.
Itakuwa mwecheche jo. Hapa tunakumalizia shughuli jo. Bike ikitoka hapa after 5 years ndio inarudi.
Ndio inarudi. Very nice.
Za kutengenezea hadi unafurahia jo. Nyewe hadi ukiwa kwa road trip hivyo unasikia yenyewe bike haiwezi leta ngori yoyote.
Yes, leta ngori.
Hapa ni sure bet.
Sure bet.
Hapa ni kuhakikisha.
Wewe umewapigia shughuli for how long? Like umekuwa mech for how long?
Hii shughuli nimepiga jo. Hii nimetembea nayo brother. Si, hii nimedunga dungia, nimechange county. Nimetembea tembea county kaa 5. Nimekuwa county ya Nyandarua, nimekuwa Murang'a, nimekuwa Kisumu. Nimetembea bro. Hadi nilikuwa hapa Wete, kuna time nilikuwa natengeneza bike hapa Wete, nilikuwa nimefungua kagaraje hapa. Wanatengeneza mabike hapa juu.
Lakini sasa huko 237.
Ai. Lakini sasa hapa niko Thika, najua life bado ina change jo.
Ina change though.
Hii maisha ya kasongo tu tunabidi tuna change na vile life inaenda jo.
Na vile maisha inaenda.
Na kuwakumbusha jo, kuwakumbusha tu ni one time. Wewe kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu jo. Ni kuwakumbusha tu. Kasongo must go. Hapo tuko ndani jo. Tuwakumbusha tu unacheki.
Yeah.
Kasongo lazima tunapita na yeye tu Kwanza niko kadi.
Finish kumalo.
Niko kadi mbaya sana.
Mbaya sana.
Niko kadi wewe.
Juu sasa hivi nikuulize aje, ukisema hivyo biashara wewe ukijua umepiga biashara for a while, unaweza compare time yenye Uhuru alikuwa area ama time hiyo kitambo na saa hii, biashara saa hii kidogo ni kama iko aje saa hii?
Tajaje ni? Acha nikwambia bro. Biashara imeharibika. Hakuna kufichana hapa. Ai, nakwambia najua hii mboka nimeanza kuidunga star time ya Kibaki. Ai, shughuli ilikuwa poa lakini sasa imechange bro. Kasongo basi anatufinya. Tunakaka tu tunasema one time jo.
Yani
Sababu shughuli imeharibika tu. Hapa tu ni tunatafuta za kumasheha, unacheki? Tunatafuta tu za kumasheha jo. Imagine man, hakuna save, huwezi save.
Wewe save. Yani unapiga shughuli, unadishi na kulipa rent, story inaisha hapo.
Hiyo story inaisha hivi. Hadi kusomesha imekuwa tu ngori bro. Unaona? Kipiga shughuli kama hii yako tu ujaribu kusave to do manze. Hey, life imekuwa too hard jo. Unastukia umetumia zote. Manze, hey, life imekuwa ngumu hii maisha ya Kasongo tu at least ya Uhuru. Tulikuwa tunajaribu kuhustle hustle. Tunajaribu kusave kidogo lakini sasa hakuna kusave. Sasa ni kumashare tu yote.
Hakuna kusave.
Unakuta tu umedhokoma tu kiasi kiasi, kadhaa kadhaa, hakuna hakuna hakuna. Ukiwa na dhao
Nikaa huna kitu.
ni kama manze dhao hadi sijui ni kadi, si hadi wanastahili waongezewe do kubwa kushinda dhao. Sababu dhao imekuwa do kidogo jo, dhao jioni sina ai. Kama mimi manze ati nikiamua manze kujinice jo. Dhao kusaidia mimi soko. Shatumia yote imeisha.
Imeisha yote.
Sijui ni shabai ni shabai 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 shaisha.
Chai.
Na ni dhao imagine.
Dawi.
Na tena kidogo hapa manze nikiona dhao. Niko najua tu Keruabe nitafanya shughuli fulani ya kujinice, Keruabe shughuli fulani nijekee punch. Lakini saa hii punch ni shughuli moja, punch shughuli moja, dhao ishaisha.
Imeisha.
Manze, lakini tunajaribu tu kung'ang'ana.
Kabisa ijabaki miezi mingi.
Tunajaribu,
Lazima si tutokee mazina tufanye ile kitu, si ndio?
lazima tutokee, lazima tujaribu kuchange. Heri tuweke mwizi mwingine jo.
Walai, lakini si huyo.
Si huyo.
Huyo.
Heri tuweke mwizi mwingine.
Yeye amezidi.
Huyo amezidi jo.
Walai.
Ameiba na rate ingine noma jo. Hadi kuwa manze ilikuwa tuandamane lakini saa manze utadedi jo. Utaenda neti. Inabidi tu umekaa marima jo. Inabidi tu ukitokea tokea jo unasikia umerogotwa. Huwezi itikia, unakaa tu tu unakaa marima jo. Ukitokea tokea manze umesikia umesundo, unasundo kwa nini? Wewe kaa home, tokea na kadi ya yu, chaguana, wasee tumtoe huyo msee jo. We ni ngori, ni ngori.
Kabisa jo. Watu wa follow wapi? Wa follow wapi?
Watu wanaweza ni follow na itago Sammy Z hapo, na kuaga TikTok, na kuaga bado FB na jitaga bado Sammy Z jo ama Sami Sam. Watu wani follow bado na kuaga bado I think handle zote, hakuna handle sinaga.
Yeah.
Zote unaweza ni follow Sami Sam ama unaweza ni follow Sami Ezi Sam hivyo. Zote watu wani follow na kuaga bado TikTok. Zote zote hivyo unaweza ni follow hiyo website basi. Na mtandao hii sasa ukitaka shughuli yako poa, bike yako ikuje fiti.
Kabisa jo. Ndio hii. Mtu akitaka kupata ni hapa.
Kuna customer hapa bado. Hadi anaweza sema shughuli yake vile amepigiwa hapa.
Huyu ndio fundi wetu, huyu ndio engineer wetu hapa. Mazee huyu jamaa ndo tunatambua. Nduthi ukimletea tu nduthi mara moja. Shughuli inafanywa one time.
Yeah. Inakuwa tu vizuri.
Sami.
Wewe unaendeshanga bike gani?
Mi mazee hii ni yangu, hii imetoanishwa hivi.
Hiyo hii box imefunganishwa hapa ni yako. Na unaamini that ikishatoka hapa ni hivyo sasa.
Kiranga ni ya mi. Ai, hakuna mahali siwezi enda. Hadi ukitaka tuende hadi Wajir.
Utaenda sasa.
Moyale. Hadi tuvuke boda. Lazima tutafika.
Kama ishaguzwa na Master Pero mwenyewe.
Sama kishaguza tu hivi manze. Ai, ni kumalo.
Ni hivyo tu.
Lakini kitu tunasema tu ni one time.
Ni kumalo. Unaona?
Wasisahau one time.
Wasisahau hiyo.
Kuwakumbusha tu. Hivyo hivyo.
Kabisa jo. Wewe unawachukulianga ni wewe unapiganga nini na hiyo?
Hivyo hivyo. Manze mimi nabeba boda boda na nazi.
Na nazi.
Kama unatambua na nazi, bezi ya John Maina. John Maina ukimtaka the late John Maina, kama ungemuuliza atakuelezea na nazi ni wapi. Hapo ndo unabebea.
Pale pia mimi pale TikTok, FB, Twitter, Instagram, najitanga Ham Ham Ham.
Yeah.
Siku zote.
Watu wakufuate pale. Na mtu anataka biashara ni hapo hapo.
Mwana SWAT. Nickname ni SWAT.
SWAT.
SWAT 237.
SWAT 237.
Ndio hiyo.
Kabisa jo.
Hivyo hivyo.
Wazi wazi mzae. Asante mazee. Kabisa man.
Koko.
We mwanasanii, hujawapatia namba, kuja wapatie namba bro. Wapatie namba juu ya biashara.
Sinaona kasi ameingizia tu hivyo, acha niwape kwanza kanamba kaamini 0714 11 39 43. Hiyo ndio kanamba kaamini unaweza nipata nako juu.
Mtu akishapigia hiyo shughuli atakupata live.
Unaweza nipata live. Naendaga live kwanza masaa ya jioni jioni hivyo unaweza nipata live. Patikanaga pale TikTok live. Naweza rudia bado kanamba kami tena 0714 11 39 43. Hiyo ndio namba ya ami.
Kabisa kabisa jo. Wazi jo, asante mazee. Halo halo, ni aje bro?
Poa poa sana.
Ehe, leo tuko na nani?
Tuko na Denis Ngugi aka 001.
Dennis Ngugi.
Yeah.
Mudu wa 237.
237 Thika. Yeah,
Mambo iko aje Ngugi?
imekuwa fiti tu kabisa, ni kuziunda tu huku.
Ehe. Tumesema leo tutembee area kama NAS Media, tuone vile unapiganga shughuli. Shughuli iko namna gani so far?
Shughuli iko fiti. Tunakazana tu, sometime chini, sometime juu, lakini saa God hatujaikosa.
Hatujaikosa. Kabisa jo. So unajua sasa hii wewe ni msee kidogo pia uko na following pale online.
Yeah.
So NduthiCulture huwa wanakutambua sana. I think to the first time tulipatana ilikuwa pale Embu.
Yeah.
Na wewe. So I don't know, wewe ukiwaundianga bike, unaundianga bike specific, nasikia kuna mameko wameivia story ya CG na kuna wenye wameivia story ya Boxer. Sasa wewe unawapigianga zote ama ni hiyo ni bike gani?
Saa mimi nafanyaga kila kitu, CG, boxer, sport bike zote, yani hakuna bike zinaweza ondokea. As long imetengenezwa na mtu, kuna bike inanishindanga zote.
Unaunda tu zote. Unaweza sema hiyo craftsmanship imetokea wapi? Like hizo skills za kuunda ni shughuli yenye Ngugi ulienda chuo ama ni kuiva tu kwa street?
Hiyo ni kusomea huku nje, naenda kwa mafundi tofauti wale wakubwa wakubwa, nasoma kitu kutoka hapo. Na nimeonyeshwa na mtu na watu tofauti yani.
So uliingia kwa history ya kuunda bikes lini? Juu game yako naona pia imepanda sana siku hizi.
Nika process juu after nimetoka shule 2018, nilijoin kwa 2019. Ili nika take like 3 years niingize. Yeah.
Alafu sasa ukaanza kupiga shughuli.
Yeah, nimeanza hivyo tu pole pole. Juu kuunda bike si mchezo. It takes some time.
Kujua yani all the areas.
Yeah. Kila kitu yani, hakuna ati kuuliza. Hadi wiring tu. Kuna parts, kuna fundi anaweza unda engine na kuna parts za wiring. Sasa mimi najua zote.
Unajua kila kitu.
Yeah.
Na nimekuwa nikiona pia unapea vijana information mingi sana pale online. Hii information yenye unawapatianga ni out of kukua wewe unapenda ku vijana wakae safe kwa barabara ama inakuanga dijua nini?
Yeah. Information napenda kuwapea sana, hadi najua kuna wengine wanafurahishango tu na lessons zangu huko NduthiCulture. And NduthiCulture imekuja kunisaidia sana juu imenitoa mbali yani. Kama si NduthiCulture siwezi kuwa napata ma followers na watu wananipea kazi kutoka mbali sana.
So kuna wasee pia juu ya hiyo platform ya NduthiCulture wasee wanakam kutoka mbali mbali.
Wamenisaidia sana, hata wana big up nani ya Jidero. Junior ni organizer akanifanya nikipost vitu zangu hazitakuwa pending. Dero niko na gift kutoka kwake, siku moja nitamuown something. Junior amefanya nijulikane hivi. Yeah.
So unasema ulianza kuunda lini? So like bikes uko na kama miaka ngapi hivi kwa industry?
Tangu 2019 nika take like 3 years ili niingize nikiwa nafunzwa tu bila kuana anything yani. Yeah.
So ni kufunzwa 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 tu mpaka
Kufunzwa 3 years fluently. Yeah.
So far unaweza sema so far saizi mahali penye umefikia sahi game una feel aje? Unasikia game iko top notch ama kiwewe sasa?
Niko hapa top hapa kabisa. Kama mtu anaweza toka Embu, wanatoka Nairobi kuniletea bike na nawapigia shughuli safi sana. Hata mwenye ataniona atakuambia mimi nawapigia shughuli safi sana, kitu kumaliza yani.
Ni makastoma wako wa gani wenye au unajuanga huyo customer akikwambia hata kama ni saa 6 ya usiku hata ili uende mpaka mahali penye yako?
Customers as in?
Wasi wenye huku, yani watu wenye wao huwa wanaundia bike like my client.
Oh, ya kama nika wote, sichukuliangi mtu kama ni CG, boxer, sport bike, lazima niende nimshughulikie. Hata outside catering kama imeharibikia mahali kwa barabara, anipigie, tachangamka juu it's part of my job na napenda sana.
Lazima umshughulikie. Hapa Thika, hii ndio area, hii ndio mtaa yako ama Thika ni kukuja umekuja mboka?
Nikukuja nimekuja kazi, mtaa yangu ni hapa Witeithie, ya Witeithie Massive ndo hood.
Ndio hood. So unatokanga Witeithie unaingia area kila siku.
Thika.
Thika sahii ukiweza sema story ya Nduthi Culture imefikia wapi? Like wasee wana appreciate Nduthi Culture ama bado ni noma?
Nduthi culture inatambulika kila mahali. Nduthi culture iheshimiwe juu sasa kama si Nduthi culture, ai watu wangekuwa na survive. Nduthi culture ukiwa na shida lazima usolviwe huko.
Na Nduthi Culture inakubalika hii mtaa sana.
Kila mahali, yani kiwango iko juu.
Na juu sasa hiyo story ya kupimp nini, kuweka mavinyambi nini lights, makarao wanasumbua ama?
Sasa unaona kama kupimp hivyo ama kuweka mavinyambi maplates, watu wengi huzichukulia kama criminals nini, lakini makarao venye tulikuja tukaongea na Nduthi culture, Dero akasolve hizo maneno. Sasa siku hizo hawakuangi na noma sana, ni ile tu kusumbua tu kidogo, lakini si kaa zamani tuliongelelea.
Oh, very nice, very nice. So wasee wenye maybe wana aspire kukua kama ma mechanic na wanakufuatanga, mtu maybe amekaa pale anaona Ngugi ameendelea sana nini kitu kama hiyo, unaweza ambia kijana kaa ule nini mwenye maybe ndio amemaliza chuo na maybe anaweza taka kuwa mechanic kaa wewe, unaweza mwambia apige steps gani?
Mimi naweza mshow kitu ya kwanza, apende hiyo kazi. Kama ni kuamua, amue kuwa mechanic. Usiambie na mtu ati kuwa mchafu, ukiwa mchafu ati ndo nini, ati unachukiwa juu ya uchafu. Mechanic ni uchafu. Alafu kitu ingine unakuja huku nini hood. Hata ukienda shule unakuja huku watu wanaundia huku nje, unasoma vitu vingine juu shule utafunzwa kila kitu.
Ni ukweli.
Nimefunza wengi na wamekuwa fiti. Juu niko na wengi hapa.
So kitu ya kwanza kama mtu anataka kuwa kwanza apende hiyo kazi.
Apende kazi na asiangalie usafi.
Asiangalie usafi baadaye.
Usafi baadaye, ukienda nyumbani.
Akubali kuchoka, kuchafuka, ndio apige kazi safi na kujituma.
Kuchoka na kujituma, kujitume kabisa.
Wale wasi wengine unajua kuna mamekaniki wengine nasikianga unapatanga kuna sifa pia pale online unapata mtu ni mechanic lakini kama vile tumekuvisit tumeangalia vile genuineness yako, like wewe ni msee genuine, lakini kuna mamekaniki wengine unapatanga mtu anaenda anakufanyia kazi ya ufala ama maybe pia anakukon. Wewe unaweza taka kuambia aje hao majamaa?
Sasa kuna hii maneno hiyo ni unajua kitu ya kwanza unajiharibia jina na kazi yako. Saa mechanic unafaa kuwa mtu trustful. Kama saa mimi naweza tumiwa pesa ninunulie mechanic nini customer vitu kwa duka, niende kaa Murang'a nimuwekee na ni trust nini kitu yake. Alafu kitu ingine kama wewe ni mechanic na unajua hauwezi unda hiyo bike, lazima unafaa ujiongee useme mi bike sifai sijui kuziunda.
Si unaanza unapata kama sasa hii bike imeharibikia kama hapo umepatana na mechanic anafunguanisha sasa ile time ashafunguanisha ni anaanza kuambia yenyewe kidogo imekuwa noma, ama anaanza kukuzungusha badala ile tu maybe angeadmit aseme yenyewe kitu ni noma.
Usiharibu kazi. Nimeitiwa kazi kama hizo. Sasa kuna mechanic mwingine alikuwa amefungua na huku Murang'a, kwenda kuangalia bike ameifunguanisha, kuna some parts nakosa. Unaona sasa hiyo ni noma na kuharibia mtu bike. Sasa ilibidi sasa tununue hizo parts za kuunda. Ili sasa bike ya mwisho. Ilibidi niitwe kutoka huku kuamsha hiyo bike juu ilikuwa TVS 100. Yeah.
Ikaanza sasa kucost mambo zingine.
Vitu zingine juu alitupa vitu zingine.
Ai. So hii area unaundanga ukiwa peke yako ama pia kuna wasee wenye maybe unafunza funza kazi?
Tuko wengi hapa na tuko wengi hapa, tuko na watu wangu bado wako hapa. Tunasaidiana.
Na pia kuna wasee pia kidogo wewe unawafunza funza hapa na pale.
Wengi sana.
Ah, very nice. Ni mtu mgani mmoja huyo mwenye ungetaka maybe kupea shout out hapa online? Maybe useme huyo msee kama vile ushasema Dero alikusaidia. Maybe kuna msee mwingine pia maybe anakupeanga biashara poa poa, maybe unaweza big up.
First of all, naweza big up makastoma wengi wa Murang'a Fadhila, G-Unit, Fabio, wengi sana, akina nani, akina Optimus, nini Passion, wengi sana ni mabeshte zangu, hadi wenye sijataja Kapelo Mjuja, wote wa feel much appreciated. Juu wameniokoa sana, hao wote nimetaja ni mabeshte zangu, G-Unit, Veni, Despata, wote Custom, wote.
Ni mabeshte wako kabisa jo. Ngugi, apart from Facebook, juu mimi nilikujulia Facebook na vile tulionana physically, ni wapi kwingine mtu anaweza kupata?
Mi niko Facebook Denis Ngugi, hapa TikTok unaweza nitafuta huko Denis Ngugi 001. Hizo area mbili tuna WhatsApp bado namba yangu niko nayo.
Bua pe kwanza hiyo namba. Hiyo kwanza hata ndio inakuanga rahisi sana.
My work number wenye nataka kuni visit na nini 0797 822 858.
Yeah. Yes.
Na hakuna kitu hatufanyangi hadi hizi makazi za kulainisha bike nini rim zikiwa zimeharibika, usiwe ogopa tunaenda unaambiwa ati bike unafaa ununulie nini rim ama cell. Kuja nikunyoroshee bike irudi upya.
Irudi upya. Ah, kabisa.
Kila kitu sibaguangi, unajua kuna makazi nini ma mekanika washonangi kila kitu, pia mimi nitashona.
Na nikuulize aje? Sisi kama NAS Media umewahi tusikia mahali?
NAS Media ni media kubwa sana. NAS Media anajitumanga, tuko na yeye huko Embu, akisikia kuna activity ya NduthiCulture lazima ajitume. Nimekujua kutoka kitambo.
Yeah.
Huko
Unataka kuambia mafans wetu waje wa NAS Media?
NAS Media naweza wa thank sana, wabarikiwe, wajitume kabisa. Mko poa sana, mnajituma sana juu kutoka Embu mpaka Thika kuja kunijulia hali si mchezo.
Yeah. Kabisa kabisa jo. Asante mazee, tume appreciate sana Ngugi. Na pia sisi tumefurahia sana juu ya kutuhost.
Pia nimefurahia sana na Mungu awabariki kabisa.
Sawa sawa, asante Ngugi.
Oh, karibuni hapa Thika kwa hii duka inaitwa Winnie Joy Enterprises. Hapa tuna deal na pikipiki, kuna hizi kampuni ya Sony Ring. Kingine ndani tutapata tuko pia na tuktuk both 200 na 250 cc. Hapa kuna pikipiki inaitwa Sony Ring. Tuna deal kuanzia cc 100, 125 na 150 cc. Na pia ukinunua pikipiki ama tuktuk kwetu, tuko pia na spares. Kwa hivyo ukikuja huku utapata pikipiki, tuktuk na spares zake pia tuko nazo. Kwa hivyo usiogope kutubaia pikipiki ama tuktuk, ukipa tutanunua pikipiki ukose spares. Pia tuna deal na wholesale, both wholesale na retail. Yeah.
Mtu akitaka kuwapata.
Ukitaka kutupata unaweza pigia, unaweza kwa namba zetu ambayo ni 0725 57 44 98, 0725 57 44 98.
Kabisa, mko online?
Pia tuko online, unaweza tupata TikTok at Winnie Joy Enterprise Limited. Yeah.
Kabisa kabisa. Ni TikTok tu ama Facebook kama kila mahali?
Sasa ni TikTok.
TikTok.
Na Facebook na nini na WhatsApp sasa kwa hiyo namba.
Hiyo namba. Sawa sawa.
Yeah.
Asante jo. Niaje Donga?
Fiti sana.
Uko salama?
Kabisa.
Ehe, leo tumekutembelea mpaka area yako, ukoaje lakini?
Ko fiti.
Hii ati inaitwa Kanairo hii. Ya kuwagongea.
Mbaya mbaya.
Kabisa jo. So si tumetembea hii area na tunaona mko na mechanic wako hapo sasa.
Mekaniki wangu ndio huyo kwa hii Marima, anakuwaga hii maeria.
Lakini kileta noma unamleteanga.
Anaiunda vizuri sana.
Anaiunda vizuri sana. Yeye ndo anakupigia hiyo shughuli yote ama yeye anaundanga vitu specific?
Ako na vitu specific. Sasa kuundaunda hivyo ma service. Hivyo hivyo.
Oh. Rangi nani amekupigia?
Rangi ninakuwaga na designer mwingine wangu wa maeria.
Anaitwa nani?
Anaitwa Maish.
Unaweza mbig up, si ndio?
Big up Maish, designer wangu. Mbaya mbaya.
Ni Wadhika.
Ni wa huku Stenje.
Ni huku Stenje. Na mataa nani amekupigia mataa?
Mataa ni mdogo tu. Niko na gafu mwingine wangu. Nakuwaga tu na huko Kasarani.
Kasarani. Ndiye alikupigia mataa. Alafu sasa naye Ngugi ndio chief engineer wa kujua wapi imetupia moto, wapi imefanyia nini. Kila kitu yeye ndio anafanya sasa. After hao wengine ni Ngugi sasa.
Hivyo hivyo.
Huku Thika shughuli iko aje?
Huku ni mdogo tu, kung'ang'ana ng'ang'ana.
Ehe. Wewe unawachukulianga nini?
Maziwa ninawasupplyia maziwa huko Sheki huko huku Thika yote.
Maziwa? Maziwa mnatoanga wapi?
Naitoka na huko mashambani na huko Kandara na huko juu.
Shambani?
Na bado tunaingiaga mpaka Nairobi wakidai.
Wakidai. Unaweza sema hiyo biashara na senke iko aje?
Iko fiti sana. Baraka ni kujituma.
Tuma tu. Na inalisha familia kila kitu.
Hivyo hivyo na kujiaminia.
Wewe unakuanga na channel?
Channel labda sasa TikTok nini hivyo.
TikTok, watu wakutoe wapi TikTok? Jina ni gani?
Kanairo 002
Kanairo. Watakuona hapo shughuli unapiganga.
watanipata huko.
Vijana unawaambia nini?
Vijana niwaambie wang'ang'ane, tujitume sana.
Wajitume.
Alafu tumuombe sana Sagodi bana.
Na tulinde kwa barabara. Kabisa.
Mambo itakuwa sawa.
Umekuwa rider for how long?
Sasa niko na karibu miaka 6 hivi.
Miaka 6. Ukipiganga tu shughuli. Wewe ulianza tu kwa maziwa ama ulikuwa kuna time ulikuwa unabeba?
Nilikuwa shughuli zingine tu, maziwa sasa niko na kitu miaka 2 hivi.
Miaka 2. Kikombe hizo shughuli zingine na maziwa gani ndio inaleta sana?
Sasa inalingana, maziwa iko fiti.
Maziwa iko, ma delivery iko sawa.
Iko sawa.
Kabisa kabisa jo. Ushaisikia kuhusu NAS Media?
Nishawahi. Nimempata huku.
Kabisa jo. Unaambia mafano wetu aje?
Mafans ni wa big up sana. Alafu mambo zijipe kila mtu.
Kabisa jo.
Hivyo.
Asante mazee.
Kazi, shukran.
Wazi wazi jo.
Poa.
Halo halo Donga.
Hello, hello, ni aje?
Uko salama?
Niko fiti.
Tuko na nani hapo?
Hapa tuko na Man Devi mwenyewe.
Shughuli inaendeleaje hapa bro?
Shughuli tu inaendelea fiti as you can see.
Kabisa jo. Wewe unaundia nini hapa?
Mi naundianga baiskeli na kuuzia bado baiskeli.
Baiskeli?
Niko located hapa Thika. Ukipita tu Naivas like 2, like 10 meters away hivi. Niko tu hapa hivi within.
Mtu atakuona hii area.
Mtu ataniona hii area.
Naona hii hub yote ni mambo tu za pikipiki na mambo ya bikes pia.
Aha. Like hapa hivi area yenye ukikuja kuna garage ya pikipiki, kuna garage ya bikes, like kenye wewe unadai, like kenye unadai kutengenezewa, kila kitu iko.
Mbona ukaamua tu kuingia kwa hii shughuli ya baiskeli?
Hii shughuli ya baiskeli niliamua kuingililia juu like mi niliona like iko tu poa na inapatia msee do, unaona, na nikaonelelea wacha tu niifanye tu kiu nini tu.
Lakini background ulikuwa umesoma mambo za mechanics ama ni?
Background nilikuwa nimesoma mechanics, like hadi kutengeneza nduthi, kutengeneza gari, bado najua hizo mastuff zote.
Yeah.
But sasa yenye inajipa ndio unaenda tu nayo, unaona.
Unaona pia mahali penye biashara inatembea.
Penye inajipa.
So sasa msee akitaka bike yote, hata kama mimi msee, hata msee mkubwa bado akitaka baiskeli ya kutembea, anaweza piga oda yake.
Unaweza piga tu order. Namba naweza wapatia tu, mtaona tu hapo chini. Jina ni Mosmwas, mkiweza kuja mtaiona, ndio hiyo hapo juu. Mtaona bana hapo hivyo. Hiyo ndio nini yetu, ndio jina yetu ya bikes.
Nacheki ndio hiyo. Alafu mtu hata akiwa anywhere anaweza pia piga order na umtumanishie mahali.
Ha? Okay, ukiwa eneo unaweza piga order. Ndio sasa tutumie details zako na kila kitu tukutumanishie. Like bikes zinaanza kutoka size 12 kupanda juu hadi size 29.
Yes.
Yeah.
Now what is the price range maybe kuanzia?
Price range za utu tubike tudogo zinatakanga kutoka 45, utu watoto tu tudogo 45 kupanda juu, kunalingana na bike venye inaingia na kamera
That is 25,000 ama 2500?
4500 4500.
4500.
So hizi bike kubwa MTBs mountain bikes zinaanzanga roughly kutoka 8500.
Yes?
Roughly kutoka 8500 8500 kupanda, like ukitaka kitu poa
8500. Bike kama yenye mimi naweza endesha sasa, naweza enda nayo kazi nini?
ukitaka bas kitu yenye unaweza enda nayo upige aso yako poa everything unacheki.
Kuanzia 85.
Kwanza 85.
Nasikia kuna kwanga na difference sijui ya aluminium na kuna zenye sijui zenye zimeundwa sijui na kuna sijui uzito na
Okay. Na steel. So kwa hizo difference mbili kuna kujanga, kuna bike aina ni mingi kwanza. Kuna aluminium, kuna carbon, kuna steel. So unapatanga aluminium na carbon zinakuanga bike light sana. Hizi kama hizi za kule straight umepatanga like watu wenye wana racingi sana sana wanachukuanga hizo bike za aluminium na carbon, ni lighter sana.
Zenye ni lighter.
So hizi za steel zingine zinakuanga like for nini, comfortability. Unapata msee anakuja tu ananunua bike kama hii, uonyeshe bike kama hii yenye iko na shocks, like anataka tu like kuwa comfortable nayo.
Kukua
Like kuwa comfortability ile tu kuride tu huku mtaani.
comfortable. Ikikuwa mzito inakuwa comfortable.
Iko comfortable like ukiride tu huku mtaani. Lakini huwezi enda nayo far, itakuchokesha.
Itakuchokesha.
Unaona?
Oh.
Okay.
So lakini hizi zenye ni lighter ndio za kuchomoka
Hizi zile unapiga tu moja ushafika gezo na unarudi.
na unarudi.
Okay.
Ah, kabisa kabisa. So wase umesema namba watu waku namba ni hiyo hiyo tu bado.
Namba tu ni hiyo hiyo.
Hiyo yenye iko hapo.
Naweza wapatia.
Unaweza wasomea pia.
Okay, 0722 52 62 39.
Yes.
Naweza irudia tu tena 0722 52 39 62.
Yes. Yeah. Yes. Kabisa jo.
Haya.
Na wase wa NduthiCulture huwa mna relate na waje juu pia ni mech. Kuna bike, kuna time unaundanga mambo pikipiki pia.
So kuna time naondia pikipiki like tukienda nini hivi ma road trip, bike ziharibike.
Juu uko na pia hiyo skill.
Ndiko na hiyo skills bado za kuunda pikipiki. Na pia date 26 tuko na trip yenye tunaenda Machakos kwa mwenye anadai anaweza kamu. Mimi niko located hapa Thika penye mmeambiwa hapa hivi kwa bikes. Hapa karibu na Naivas. Ukifika tu hapo uliza tu hapo kwa Mosmos kwa bikes, utakuja tu ulizia tu Devi. Utanipata hapa hivi.
Kabisa jo.
Haya.
Na huku huwa mnasumbuliwa na maybe gava, maybe vile mmeweka kama bikes hivi ni nini, ama hiyo inanga issue?
So kwa hiyo part ya gava, so mostly kenye inahitajingi ni hizo ma documents za nini za job.
Ya job tu.
Business permit lazima ukuwe nazo, unaona. So gava tusumbui, like tuko tu sana.
Ah, msumbuani.
Tusumbuani.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa kabisa. Asante, asante mazee for such a conversation.
Haya. Okay.
Kazi iendelee tu kupigwa. Sisi I think ushajua channel yetu NAS Media.
Haya. Yeah, NAS Media. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, nimeshukuru.
Safi, asante.
Hapo.
Ah, niko fiti bana.
Uko salama kabisa?
Eh, okay.
Hata sisi tuko salama. Sasa sisi tumetembelea huyu kijana anaitwa Ngugi. Naona mnafanya kazi na yeye.
Kabisa.
Kabisa. Wewe unaitwa nani?
Kwanza mimi naitwa Steven Kamweru, ama jina ya kazi ama garage inaitwa Yawebe Garage.
Yeah.
Tuko hapa Thika alongside Workshop Road, nearest Katumaini Primary School.
Yeah.
Yes.
Kabisa jo. Wewe ulianza kuunda mapikipiki lini?
Mimi nilianzia mbali. Nimeanzia huko miaka kama 20 imepita. Nilianzia na basikeli, tukakuja vile Kenya inaendelea, Mchina akaingia, tukaingizana na yeye, tukaanzana mambo ya pikipiki. Kuna mzee alinifunza kama miaka 2 hapo, tukaanzana na hiyo kampani ya kuunda pikipiki sasa. Sasa tukaendelea, tukakuwa mwalimu kabisa. Nimefunza vijana wengi, hivyo hivyo tunasaidiana hivyo.
Ah, very nice. Na wewe unaundanga tu pikipiki zote au chaguangi ati ni ya ati sijui ni ya timing ni ya Rokam?
Hatuchaguangi, yote tunaunda, ya Mjapani, ya Mchina, zote za Muindia, hivyo hivyo.
Za Muhindi Kila pikipiki. Na wewe unaweza sema aje wewe kama unajua wewe unaona pia kidogo kidogo, si kama mimi tunaweza sema wewe umeendaenda pia kidogo kiumri kuniliko ama kuliko akina Ngugi. Hii kazi inasaidianga maybe mambo za familia pia kila kitu.
Hii kazi naitambua sana, imenisikilia mbali, imenitoa mbali. Watoto yangu hapa ndio zikitunguni hapa, masomo wameendelea vizuri.
Ni hapa.
Hata wao na tarajia wakiendelea itakuwa kampuni kubwa ya this mambo ya pikipiki hivyo.
Mambo ya pikipiki.
Siwezi hata nikizeeka, nikienda retire, niwachie hiyo company tu endelee.
Waendelee tu kupiga shughuli. Na pia garage moja kubwa kabisa.
Sana.
Mafans wako unawaambia aje watu wenye huwa unaundia pikipiki?
Mavazi wangu nawaambia wako karibu na watambua, wananisikilia hivyo, mimi nawapanga vizuri, hata wanafurahia. Vile kazi venye tunafanyanga kazi, sisi tukiundia mwenye customer, tunatakanga aende ametoseka bila wasiwasi.
Kabisa kabisa jo. So mtu akitaka kukupata ni namba ya simu ama ni wapi?
Okay, namba ya simu tuko nayo hapa ni 0711 455 217.
Yeah. Yeah.
Niko na masinari yangu hapa, vijana ya mkono na bado ni mafundi hata wao ni nawatambua. Kuna mwingine anaitwa Francis Buru hapa ama Kapero kutoka Gatonyo Katanga.
Kapero.
Sasa naweza mpea namba yake bado, ikiwa mbali tunasaidiana hivyo.
Kabisa jo.
Yake ni 0721 121 906. Na kuna mahali sijaguzia, Kuna places mingi za pikipiki, kuna ma engine za part ya engine, kuna ya wiring, kuna ya alignment kama set iko bent, wheel balancing rim kama imebend bado tunachangamuka nayo. Zote tunafanyanga.
Na inakuwa vizuri.
Watu wasikuwe wasiwasi.
Wasikuwe na wasiwasi.
Kuna ati uende uambiwe ununue mpya ama nini. Tunaziunda inarudi kama vile imetoka China. Na watu wanafurahianga sana.
Kabisa, nyinyi mnashughulikia mpaka huyo mkulima mdogo.
Mkulima mdogo tuna understand venye yako. Bora tuna understand bei yake nini, tunapelekana tu, tunaangalia vile uchumi iko mpaka tunasikizana kabisa.
Na mambo inakuwa vizuri. Kabisa kabisa jo. Asante sana.
Karibu sana.
Nimefurahia sana mazee.
Sawa bro.
Asante. Hello, hello once again mazee, this is Nas Media KE mazee, leo tuko area inaitwa 237. This is Thika. Tuko hapa kwa mzee mzima anaitwa Ngugi pale Facebook. Tulikuwa tunafanya garage tour ya Thika na tumeficha wasee kadhaa hapa na pale, mambo ikuwe vizuri. Message ni moja, kacha ni moja, na tunaendelea kuwasababishia, kuwaonesha stories vile vijana wanaendelea kujituma, na tunaendelea kuwa show more and more content of vile vijana wanapiga shughuli. So wazee, keep it here, this is Nas Media KE. Wase waendelee kufollow, kusubscribe na tuendelea kuwapea more stories. Kwa wase wana aspire kujoin NduthiCulture, wase wana aspire pia kufungua mabiashara ama kufika ligi yenye wase wengine wamefika. Endelea tu kuwatch hii page, utaendelea ku get more insights ya vile unaweza anza, vile unaweza piga shughuli. Na pia kama wase wako na garage na wanataka maybe hizo mapromo nini nini, unatupigia tu simu. Sisi ni Nas Media na mambo itakuwa vizuri sana. So tuendelee hivyo hivyo mazee, moyo ni ile ile na mambo itakuwa vizuri sana. So keep it here, this Nas Media KE. Bless up and bye bye.